رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد خير الخلق أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao una kheri nyingi ndani yake, una baraka nyingi ndani yake, una mambo mengi ndani yake. Lao ni kuyazungumzia katika mwezi huu, basi hatutofikisha hata robo ya yale ambayo atakana yazungumzwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiliwa nyinyi asiyam, funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi walivyofaradhiliwa wengine kabla yenu nyinyi, la'allakum, ili mupate kuwa, tattakuna, ni wacha Mungu. Ibada ya funga ni ibada ambayo haina mfano wake katika ibada zingine zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia nazo. Leo utakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani swala ambayo mtu ataiswali huku akiwa amefunga ni tofauti na swala ambayo mtu ataiswali akiwa yuko nje ya saumu, fadhila zake na thawabu zake na hasanati zake ile swala. Sadaka atakayoitoa mtu akiwa ndani ya ulimwengu wa Ramadhani ni tofauti na sadaka atakayoitoa akiwa nje ya Ramadhani au nje ya ibada hii ya funga. Zaka atakayoitoa katika mwezi huu na amali nyingine yote atakayoitoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani huwa ni amali tofauti, fadhila zake na hasanati zake na ubora wake na malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko amali ile akiifanya akiwa nje ya Ramadhani. Tujiulize masala. Ramadhani ni mwezi mmoja ambao umekusanya siku 30. Siku ambayo inapatikana katika mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa masaa yake na madakika yake na siku za kawaida ambazo si za Ramadhani. Masaa ni 24, masaa 12 mawili ya asubuhi na masaa ya mchana na masaa 12 ya jioni au ya usiku. Masaa 24 kwa siku. Vipi leo siku hii ambayo ni masaa ni yale yale, mwezi huu ambao siku ni zile zile, lakini ibada zake ziwe tofauti na siku nyingine au na mwezi mwingine? Leo ukiswali swala ya sunna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, malipo yako ni sawasawa na mtu aliyeswali swala za sunna 70.
Leo ukitekeleza faradhi moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala ya faradhi, wewe malipo yako ni sawasawa na mtu aliyetekeleza faradhi 70, swala 70 za faradhi. Vipi? Kitu gani hasa kimefanya amali zipande daraja zake? Kitu gani kilichofanya hasanati ziwe nyingi katika amali za Ramadhani? Kitu gani kilichofanya fadhila katika ibada zako za Ramadhani ziwe ni nyingi zaidi na malipo yake ni mingi zaidi kuliko mwezi mwingine? Ni kitu gani? Utakuta hakuna kitu kingine kilichopandisha daraja amali hizi isipokuwa ni ibada ya funga hii as-saum. Neno saum, ndugu mtazamaji, lina maana ya al-imsak, yani kujizuia, na ndio maana ikaitwa funga. Mtu anakuuliza umefunga leo ama hukufunga? Kwa maana ya kwamba umejizuia na kuwa chakula, umejizuia na muharramati, umejizuia na vitu ambavyo ni vya halali ambavyo labda miezi mingine haujizuii. As-sawm, al-imsak. Na ndio utakuta hata na Maryam asema inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya, yani tutafuta ile imsak. Neno saum kwa kuwa ni imsak, na Maryam asema baada ya kumzaa Nabii Allah Isa, na watu wakamshangaa, vipi leo wewe umekuja kuzaa na ukiwa ni msichana? Ma kanat ummuki baghiyan, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiyan. Watu wakimlaumu wakamwambia, bwana wewe ni mtu umetoka katika familia yenye kuheshimika, babako alikuwa ni mtu wa kisawasawa, mamako hakuwa ni mtu malaya. Leo iweje wewe uje utuzalie mtoto huyu na ukiwa wewe hata kuolewa hujaolewa? Basi na Maryam dhiki ilikuwa zimempata katika moyo wake, akaamua yeye akasema mimi nitafunga. Na kufunga kwake alifunga kutozungumza na watu, kutowajibu watu wale ambao wanamlaumu kupitia tukio lake lile. Akasema inni nadhartu lirrahmani, mimi leo nimetia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falan ukallima al-yawma insiya, sitozungumza na mtu yoyote. Sasa saum ni kujizuia. Kujizuia si kujizuia kwa sababu ya kuwa chakula peke yake, kujizuia na jambo lolote lile ambalo wewe watakana ujizuie, basi hiyo huwa ni saum. Mfano ni huu wa Maryam ambao tumeuzungumza hapa. Sasa ibada ambayo yapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibada ya funga, ibada ya kujizuia, ndio ibada ambayo imekwenda kunyanyua na kuipatia fadhila na kuipatia daraja ibada zingine zote ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hakuna kitu kikubwa kama mtu kujizuia, na hata maulama wanasema ibada bora kabisa mtu kuwa ni abidi mzuri, mtu kuwa ni mcha Mungu wa kisawasawa, ni kujizuia na yale ambayo amekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi huyu anakuwa ni mcha Mungu mzuri, au huyu anakuwa ni abidi mzuri kuliko kufanya yale aliyoamrishwa. Huenda mtu akawa anafanya yale aliyoamrishwa, ameamrishwa kutoa zaka akawa anatoa, anaamrishwa kuswali akawa anaswali, ameamrishwa kwenda hija akawa anakwenda, yote yale ambayo ameamrishwa akawa anayafanya. Lakini mtu huyu huyu ambaye anayafanya yale anayoamrishwa, kisha hajawa tayari kujikataza kwa yale ambayo amekatazwa nayo, na huku tunapata ni kujizuia. Mtu akawa tayari anafanya ibada vizuri, anatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, lakini akawa hajawa tayari kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu daraja yake inakuwa si barabara, daraja yake haiwi ya juu, amali zake haziangaliwi kwa mtazamo mzuri zaidi, maadamu yeye hajawa tayari kuepuka yale aliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda mtu akawa hajawa tayari kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hajawa tayari. Kwa mfano haswali, hatoi zaka mathalan, lakini akawa yuko tayari kuepuka yale ambayo amekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu hutazamiwa kidini ya kwamba ni abidi mzuri kuliko yule anayefanya yale. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwauliza maswahaba, akawaambia, Ramadhani imeingia, ni amali gani bora ambayo mtu akiifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani itamnyanyua zaidi ama itaonekana ni amali kubwa zaidi kuliko amali zingine? Maswahaba kila mmoja akawa anaeleza kulingana na ufahamu wake. Mwingine akasema kusoma Qur'ani kwa sana, kwa sababu huu ni shahrul Qur'an. Mwingine akasema kutoa sadaka, mwingine akasema qiyamul layli, kadha wa kadha. Kila mmoja akawa anazungumza lile analolifahamu ya kwamba hii ni bora zaidi kuliko jambo lingine. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwaambia amali bora zaidi ambayo mtu anataka aifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni alwara. Alwara, wara ni kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anawapa certificate, anawaambia kwamba kujiepusha na muharramat, kujiepusha na mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria ama katika dini ni bora zaidi kuliko kufanya yale ambayo umeamrishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tupate ya kwamba kule kujizuia ndicho kitu kikubwa zaidi mwanadamu ambacho anatakiwa awe nacho katika maisha yake kuliko kufanya lingine lolote. As-sawm, al-imsak. Saum manake ni kujizuia. Al-imsak, ukajizuia na yale yote ambayo hayafai, ukajizuia na yale yote ambayo umekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utakuta Qur'ani pia yasema, wa amma man khafa maqama rabbih, yule mtu ambaye anaogopa siku ya kiyama, anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kuelezewa na kuhesabiwa, wanaha nafsa anil hawa, na akajizuia, akazuia ule moyo wake anil hawa, na matamanio. Utapata kujizuia. Bado Qur'ani yakwambia kujizuia, wanaha nafsa, na ukajizuia na nafsi yako anil hawa, na mambo ambayo yanakupelekea kutamani. Basi Mwenyezi Mungu asema fa innal jannata, hakika pepo hiya almawa, ndiyo mashukio yake. Angalia pepo yapatikana na katika suala au katika ibada ya kujizuia. Leo ndugu zanguni, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tutapata mafunzo mingi sana ndani yake. Mojawapo katika mafunzo ambayo tutapata ni haya ambayo tunayozungumza, kujizuia katika muharramat. Lingine ambalo tulipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni suala la kule kujizuia kwako, kuacha kula kwako, kuacha halali yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapata funzo la maisha, wapata funzo la miezi mingine ambayo si ya Ramadhani. Wewe leo umejizuia, unacho chakula lakini umejizuia utakula jioni leo, lakini wapata funzo la kule kujizuia kwako, ile hali halisi unayoisikia katika kiwiliwili chako, njaa wakati imekubana katika kiwiliwili chako, wapata funzo la miezi mingine ambayo si ya Ramadhani, mtu ambaye hawezi kumiliki chakula, wapata funzo kimaana, wapata funzo kihisia. Sasa kujizuia huku kwako Ramadhani kutakupelekea wewe uwe na huruma, kutakupelekea wewe uwe na masikitiko, kutakupelekea wewe uwe na kufeel ile njaa ya mtu ambayo atakuwa nayo wakati si Ramadhani. Wewe leo umefunga. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mungu.
Sasa haiwezekani hujawa mcha Mungu, hujawa mcha Mungu wa kisawasawa ikiwa hujawa na huruma na mwenzako. Hujawa mcha Mungu wa kisawasawa ikiwa hujawa na masikitiko na mwenzako. Hujawa mcha Mungu wa kisawasawa ikiwa wewe huna hisia na mwenzako. Leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, njaa utakayoshinda nayo kuanzia asubuhi mpaka saa 12:30 jioni itakupa funzo kamili la kuweza kujua yule maskini, yule mtu ambaye hali yake ni dhaifu, yule fukara ambaye yeye hadiriki kumiliki chakula chake cha siku. Na endapo mwezi mtukufu wa Ramadhan umemalizika, halafu ndani yako ukapata hisia ya kuweza kumfikiria mtu njaa yake kwa njaa uliyokuwa ukiipata mwezi mtukufu wa Ramadhan, hapo itakuwa Ramadhani yako imepita sahihi, imekubalika, na lile funzo lililokuja nayo Ramadhani itakuwa wewe tayari umelipokea na umesomeka vizuri, umesomesheka vizuri na lile funzo. Lakini kama mwezi mtukufu wa Ramadhani utapita, ukitoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ukaburu wako uweko pale pale, ugumu wako wa nafsi uweko pale pale, kutokuwa na masikitiko kwako na wanadamu kuweko pale pale, kutokuwa na hisia na feeling za njaa ya mwenzio akiwa ana njaa kwa mwezi ambao sio Ramadhani iwe iko pale pale. Hujali wala huhisi chochote wala huna masikitiko yoyote wala huna hisia zozote, basi itakuwa Ramadhani yako ina matata, ina utata, wala itakuwa haikuwa rehab wala haikuwa funzo wala haikuwa madrasa, itakuwa haukusomesheka na chochote, na ni hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bauda man adrakahu Ramadhan walam yughfar lah. Bauda, amekaa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana ana laana ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa umekaa mbali na rehma zake, ina maana ni laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayo. Man adrakahu Ramadhan, mtu ambaye ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, falam yughfar lah, kisha asisamehewe dhambi zake. Ina maana kama haukusamehewa dhambi zako, Ramadhani yako haikukubaliwa. Sasa hatari ni kwamba Ramadhani itoke alafu usipate hisia yoyote katika ile njaa yako kwa mtu ambaye ni maskini baada ya Ramadhani. Itakuwa umeingia katika hadithi hii Mwenyezi Mtume anasema bauda man adrakahu Ramadhana walam yughfar lah. Hii ndiyo hatari kubwa. Mungu atuambia la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida nyingine ambayo tunaipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni takwa. Takwa, Mwenyezi Mungu atuambia zawadi ya takwa, mtu akishakupata takwa, Mungu atuambia la'allakum tattaqun. Sasa tukishaipata takwa, Ramadhani imeingia na tukafunzwa takwa na tukaipata takwa, zawadi ya takwa ni nini? Mungu atueleza kwenye Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote yule ambaye ameipata takwa na akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akitoka katika madrasa hii ya uchaji Mungu, basi uchaji Mungu ukawa uko ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake, ndani ya jibilla yake, basi zawadi yake Mwenyezi Mungu asema yarzuquhu, ataruzukiwa huyu mtu min haythu la yahtasib, kwa namna ambayo haifikirii. Yani riziki kwako itakuwa ni nyepesi, riziki kwako itakuwa haina masala ya kuihangaikia sana, riziki kwako itakuwa haina masala ya uzito wala ugumu. Kwa ndugu zanguni, faida nyingine ambayo tuipata kwenye mwezi wa Ramadhan ni baada ya sisi Ramadhani kutujenga kuwa sisi ni wachaji Mungu, ni kutufungulia mlango wa riziki, kama Qur'ani inavyosema, wayarzuquhu, na ataruzukiwa huyu mwenye takwa, min haythu la yahtasib, kwa namna ambayo haifikirii. Sasa basi mtihani mwingine upo. Lau Ramadhani itatoka kisha na masala yako ya riziki yawe ni vile vile ya ugumu, masala yako ya riziki yawe ni vile vile ya tabu, masala yako ya riziki iwe Ramadhani haikulainisha chochote katika upataji wako wa riziki, Iwe Ramadhani haikuchangia lolote katika masala yako ya kiuchumi, basi yafaa ukae chini na ujiulize masuala na ujiangalie, Ramadhani hii ilipita vipi? Ni kitu gani kilichokoseka? Mbona leo uchumi wangu uko chini? Ni kitu gani kilichokoseka? Mbona leo riziki yangu ziko chini? Ni kitu gani kilichokoseka katika funga yangu? Mbona hakuna mabadiliko yoyote ya riziki? Kwa sababu ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yoyote yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, basi ataruzukiwa kwa namna ambayo haifikirii. Na uchaji Mungu twaupata kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Uchaji Mungu twaipata kupitia madrasa hii ya Ramadhan. Uchaji Mungu twapata kupitia rehab hii ya Ramadhan. Ndugu Muislamu, kama tulivyosema, ni mengi sana yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Moja ni hili ambalo la riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Quran, asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhan, alladhi, ule ambao unzila fihi alquran, umeteremshwa ndani yake alquran, Qurani. Na Qurani iliyoteremshwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sisi tuna imani na tunaitakidi ya kwamba Qurani ndio syllabus, ndio manhaj, ndio protocol yetu katika kuendeleza maisha yetu juu ya mgongo wa ardhi, kaburini na kesho akhera. Leo Qurani tumeambiwa ni hudan linnas, ndio yenye kuongoza watu. Qurani ndio katiba, Qurani ndio syllabus, ndio ufunguo wa kumfungulia mtu maisha yake juu ya mgongo wa ardhi. Kisha Qurani hii tumeteremshiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tunarudi pale pale ya kwamba lau Ramadhani itatoka, kisha wewe katiba hii tuliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani isikufaidishe lolote. Katiba hii tuliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani isikuchanue chochote katika maisha yako, basi itakuwa bila shaka Ramadhani yako imepita kiutata. Na ni kwa nini tuseme kama katiba ya Mwenyezi Mungu Qur'ani ambayo tumeletewa sisi ili tuongoze katika juu ya mgongo wa ardhi huu, kama itapitiwa na Ramadhani alafu na Ramadhani itoke, kisha na wewe maisha yako yawe vile vile, tuseme Ramadhani yako ina utata? Kwa nini tuseme hivi? Turudi pale pale kwenye takwa. Qur'ani tuambiwa ni hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan, na ni yenye kupambanua. Hudan linnas ni yenye kuongoza watu. Angalia Qur'ani inavyojisema kwenye aya nyingine, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitab la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan ni chenye kumuongoza kitabu hiki almuttaqina, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ramadhani tuambiwa la'allakum tattaqun, na tukisha kupata takwa ni tutaruzukiwa min haythu la tahtasib, kwa namna ambayo itakuwa hatufikirii. Ina maana ya kwamba lau Ramadhani itapita na Ramadhani itoke na mambo yako yaweko vile vile ya ugumu ugumu, itakuwa wewe hujaifuata katiba na kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani yenye kuongoza katika ardhi hii. Na kwa nini hujaifuata? Hujaifuata kwa sababu wewe hujapata takwa, kwa sababu kule tumeambiwa hudan lilmuttaqin. Na kama itakuwa hujapata takwa, itakuwa riziki yako ni ngumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia la'allakum turzaqun, ili mupate kuruzukiwa, au mkipata takwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarzuqukum min haythu la tahtasib, mtaruzukiwa kwa namna ambayo hamufikirii. Ina maana kama itakuwa hatujaruzukiwa, tumekosa kuifahamu Qur'ani, tumekosa kuielewa Qur'ani, tumekosa kuifuata muongozo wa Qur'ani ambao umeletwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ya kuzungumza ni mengi, lakini wakati hauturuhusu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuifuata Qur'ani kwa namna inavyotakiwa kufuatwa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushikamana na kudiscuss na kukisoma na kukielewa kitabu hiki cha Qur'ani kwa pamoja. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie somo zetu ziwe ni wenye kukubaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie madhambi yetu yawe ni wenye kughufiriwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa baraka ya mwezi huu Waislamu tuwe ni wenye kushikana, tuwe ni kitu kimoja, ili tuwe ni ngome katika maisha yetu, ili tuwe ni ngome ya kutuzuia lolote lile madhara ambayo yatakuja kutuingia sisi Waislamu. Tuwe na ngome, na ngome yetu iwe ni ngome ya kushikamana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni kitu kimoja, ili tuweze kusonga mbele katika masala yetu ya kiuchumi, katika masala yetu ya kielimu, katika masala yetu ya kijamii, katika masala yetu ya kisayansi na kisiasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا.